Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, hapa tupo katika kituo cha Umoja Primary School. Kituo hiki ndicho ambacho mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson anatarajia kupiga kura hivi punde. Na mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini hapa Dr. Tulia Ackson Mwansasu ndo anaingia katika eneo la kupigia kura hapa katika kituo hiki cha Umoja Primary kilichopo katika eneo la Uzunguni hapa jijini Mbeya. Anaingia hapa katika kituo cha kupigia kura, eneo la kituo cha kupigia kura hapa, anaonyesha kadi yake hapa. Msimamizi anathibitisha kadi yake hapa. Moja kwa moja anaingia ndani kwa ajili ya kupiga kura. Na msimamizi wa kupiga kura anaangalia hapa, anaangalia msimamizi wa pili anathibitisha kadi yake hapa kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo kadi yake inathibitishwa hapa. Na msimamizi wa uchaguzi hapa anathibitisha kadi yake na tayari anaendelea anathibitisha taratibu hapa kwa ajili ya kupiga kura. Anakabidhiwa karatasi ya kupiga kura hapa, taratibu anamkabidhi mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Tulia Ackson. Msimamizi wa uchaguzi hapa anamkabidhi karatasi yake kwa ajili ya kupiga kura. Moja kwa moja anakwenda hapa kwa ajili ya kupiga kura. Anafika katika eneo la kizimba maalum kabisa kwa ajili ya kupigia kura. Hapo anatimiza haki yake ya msingi kabisa ya kupiga kura katika eneo hili katika kizimba.
Anafanya maamuzi kwa mustakabali mzuri wa taifa lake.
Naam, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ambaye pia ndiye mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mbeya mjini ameshatimiza wajibu wake hapa, na sasa moja kwa moja anakwenda katika visanduku vya kupiga kura. Anaangalia kisanduku cha kwanza, kisanduku cha kwanza ambacho ni mgombea urais, halafu anakuja kwenye ya mbunge. Ameshatimiza haki yake ya msingi ya kupiga kura hapa. Moja kwa moja anaweka alama ya kidole pale kuthibitisha kwamba hapa ameshatimiza wajibu wake. Tayari mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson ameshapiga kura hapa. Kura yake imeshatimia hapa, akashatimiza wajibu wake wa msingi wa kupiga kura.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 2020 hatimaye imewadia na tumeweza kufanya kampeni kwa takriban miezi miwili na sasa tumefikia tamati ya hizo kampeni. Leo ni siku ya wananchi kufanya maamuzi kwa yale ambayo tumewaeleza kwamba tumejipanga kuyafanya kama Chama cha Mapinduzi, lakini mimi kama mgombea ubunge yale niliyojipanga kuyafanya, lakini na yale ambayo tumekwisha kuyafanya mpaka sasa. Kwa leo ni siku ya wananchi kufanya maamuzi, na mimi nimetoka hapa kutimiza haki yangu ya kikatiba, lakini kama mgombea wa ubunge nimeshapita kwenye vituo vingi kuangalia hali ikoje, mawakala wangu wamefika kwenye vituo na mawakala wa vyama vingine je, wamefika kwenye vituo, lakini pia kama upigaji kura unaenda vizuri. Mpaka sasa hivi nimeshapita kama vituo 40 hivi na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yataenda vizuri, kwa maana ya kwamba Chama cha Mapinduzi tutaibuka kidedea hapa Mbeya mjini.
Mheshimiwa, siku 60 za kampeni na hatimaye leo zoezi hili la upigaji kura, ni kwa namna gani umezitathmini? Na
Mimi nazitathmini kwa hapa Mbeya mjini kwamba zimeenda vizuri kwa sababu mapokeo ya wananchi yalikuwa mazuri kwa maana ya mahudhurio kwenye mikutano yetu. Kwa hiyo tunawashukuru wananchi sana kwa kuja kutusikiliza sera zetu, kwa sababu kama wasingekuja tusingepata fursa ya kufafanua. Kwa hiyo kwa ujumla naweza kutoa tathmini ya kwamba tumefanya vizuri sana kwenye kampeni zetu.
Dr. Tulia anasema umekwisha tembelea vituo takriban 40 asubuhi hii. Pengine hali umeionaje huko na kama umeridhishwa na maandalizi ya tume na hali ya usalama iliyoko kwa vituoni, unaizungumziaje?
Hali ya usalama kwa kweli kwa ujumla ni nzuri. Nimeona maaskari wapo, lakini pia wapo migambo, ila pia kuna utulivu mkubwa sana. Na pia foleni zile sio ndefu sana kwa namna walivyojipanga hapa. Ofisi ya msimamizi wamejipanga vizuri, kwa sababu unaweza ukaenda eneo moja ukakuta vituo hapo viko vitano. Kwa hiyo katika mazingira hayo, maana yake wananchi hawatakaa muda mrefu sana wakisubiri kupiga kura. Kuna changamoto moja tu ambayo imejitokeza Na nadhani nikitoka hapa nitafanya utaratibu wa kuwafikishia wahusika. Kuna maeneo ambayo mpiga kura anaenda anaambiwa hapa jina lake halipo, alafu anaenda kinachofuata jina lake halipo. Sasa nimekutana na mmoja alikuwa ameshakata tamaa, anaona sasa nimeshaenda sehemu tano na zote ziko hapa hapa na wote wanasema jina langu halipo, sasa mimi nitalitafuta wapi? Kwa hiyo tukamwelekeza kwa wale watu ambao wanajitahidi kuwaelekeza ili walitafute jina lake wamueleze liko wapi, kwa sababu sio sawa mtu asipotimiza haki yake. Lakini kwa ujumla wake maandalizi yako vizuri, na mimi kama mgombea nimeridhika. Naendelea kutembelea vituo vingine, lakini kwa vile nilivyovitembelea nimeridhika kwamba maandalizi yako vizuri. Kwanza siamini yatakuja tofauti na nilivyotarajia, lakini kupokea matokeo, kwa sababu huu ni ushindani. Kwa hiyo ni hali ya kawaida kama mwanadamu kuwa tayari kwamba cheti leo kitakachosomwa kwa upande wa mbunge ni kimoja tu, na hicho kimoja naamini kitakuwa na jina langu. Usalama uko vizuri hasa kwa hapa Mbeya mjini, kwa sababu mimi pamoja na hivyo vituo vichache nilivyovipitia, kwa sababu hapa kwa ujumla tuna vituo 760. Kwa hivyo nilivyovipitia ni vichache na nitaendelea kuvipitia, lakini usalama uko vizuri, hakuna tishio lolote mahali popote la pengine kumzuia mtu kuto kupiga kura. Na nimeona kwa kweli wamepanga mistari vizuri, kina mama wenye watoto wanatangulizwa mbele, watu wazima wanaitwa kwenda kupiga kura kabla. Kwa hiyo mtu asiogope kwamba mimi miguu yangu nitasimama sana, hapana. Wamejipanga vizuri kwa kweli, na kwa hali ya usalama iko vizuri, jiji limetulia kabisa kama jina la Tulia.
Ambao hawajaenda kura mpaka sasa hivi, sasa unaambia nini?
Niwaombe sana sana ndugu zangu ambao bado wako majumbani mpaka sasa hivi wajitokeze wakapige kura, kwa sababu hii haki ukiitimiza inakusaidia wewe siku ya siku kusema huyu ni rais wangu, kwa sababu ulimpigia kura na una uhakika ulimpa huyo kura. Lakini pia hata mimi ningependa mtu anayesema huyu mbunge wangu wewe amenipigia kura. Niwaombe sana ndugu zangu, tutoke nyumbani twende tukapige kura. Huko vituoni watu wamejipanga vizuri sana, wala hutakaa muda mrefu sana kwenye foleni.
Na mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, hivyo ndivyo ambavyo mgombea ubunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson Mwansasu ametimiza wajibu wake wa kupiga kura katika kituo hiki kilichopo eneo la Uzunguni. Kutoka hapa katika eneo la kituo cha Uzunguni, nyuma ya kamera yuko mwenzangu Joseph Mwesangu, mwongozaji Ezekiel Kamanga. Ni mimi Rashidi Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.